Lakini sisi kama baraza pia tunawashukuru sana viongozi wa wizara. Tunamshukuru sana Balozi Dr. Pindi Chana, waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo, na katibu mkuu wake Saidi Yakubu kwamba wanaendelea kuiongoza wizara hii vyema kabisa na tunaupiga mwingi. Unajua mchakato wa tuzo ni mchakato mrefu kama nilivyosema, na mchakato wa tuzo hizi hauwezi kuwa perfect 100%. Ushanifahamu? Kwa hiyo kuna makosa in any way yanaweza yakapenya, lakini swala la Dully nadhani lile tulilitolea ufafanuzi Baraza la Sanaa la Taifa vizuri tu kwamba kwa sababu ilikuwa ni kwamba tuzo hizi unaomba mwenyewe. Na yeye pia na kampuni, yeye aliombewa na kampuni na kampuni nayo ili apologize kwamba bwana tulimuombea, lakini kampuni ilisema kwamba alikubali tukamuombea. Unaona? Sasa yeye akafikiri kwamba ameshakuwa wa zamani, kumbe haya mambo ni ya sanaa, watu wanampenda. Kwa hiyo akajikuta kwamba bwana Dully ameingia na nyimbo na nyimbo inampenda. Kwa hiyo mimi nilifikiri alitakiwa awe so proud kwamba bado kumbe yuko kwenye game. Na ukiona wewe umeshakuwa wa zamani lakini bado uko kwenye game na unapita na unakwenda, lakini si ametoa kazi? Ndio ametoa kazi na kazi yake, na ndio maana tunasema tuzo za muziki TMA ni tuzo za umahiri na sio umaarufu tu. Unaweza ukatoa nyimbo yako moja ukatoboa, who knows, umenielewa? Kwa hiyo vitu kama vile viko vile. Kwa hiyo swala la Dully nadhani tulilitolea ufafanuzi vizuri na yupo haujamwona kuendelea kwamba yeye asema tu lakini bwana umejipendekeza, kula zimepigwa na watu wamempigia kula na waendelea kumpigia kula. Kwa hiyo siku hiyo tutaona matokeo ni yapi. Lakini kama kuna nyimbo nyingine iliporomoka kwamba ilikuwa ni 21 inavi, mchakato bado unaendelea, na ndio maana sasa hivi majaji pia wapo wanaendelea na mchakato. Kwa kama kuna vikosa vilitokea, hayo makosa yote yanarekebishika. Uzuri kwamba Baraza la Sanaa la Taifa tunasikiliza na tunatenda, lakini lengo kubwa hapa ni kujenga tuzo zetu sisi kama Watanzania. Mwongozo tuliuandaa huu ambao ulikuwa na kamati ya watu 9 manguli waliandaa mwongozo huu ambao unachakata kwa kina vipengele vikoje, vitakuwa vingapi, sifa za kila kipengele, anayetakiwa kuwania ni nani. Kwa tulimaliza ule mchakato wa kuandaa mwongozo tukaupata, na baada ya hapo tukaingia rasmi kwenye kitu tunaita uzinduzi wa tuzo. Uzinduzi huu tuliufanya tarehe 14 pale warehouse, mwezi wa pili ilikuwa pale warehouse Masaki. Tulitangaza rasmi vile vipengele na kutangaza rasmi kwamba sasa mchakato wa wasanii wetu kuanza kujisajili kwa ajili ya kuomba kuwania tuzo hizi tuliufanya ile tarehe 14 mwezi wa pili. Na baada ya hapo kama mfumo wetu wa TMA ulivyo kwamba ili uweze kuingia kwenye nominee ni lazima wewe mwenyewe kama msanii uombe kushiriki. Kwa hiyo huu ndio mfumo ambao tunauendeshea kuanzia mwaka jana tumefanya na mwaka huu tumefanya. Kwa hiyo kama mnavyojua wasanii wengi waliomba. Tulisema kwamba ilikuwa ni zaidi ya mwaka jana. Mwaka jana wasanii kazi ziliwasilishwa 1700, mwaka amini 1300, mwaka huu zilikwenda zaidi ya 1800. Kwa kazi zilikuwa nyingi. Na baada ya hapo hatua ilifuata ilikuwa ni screening. Screening ilikuwa inaangalia mambo ya technical issues kwamba mtu hajaandika jina au wimbo huu ni wa mwaka juzi, huu wimbo ni wa nini, uondoa hivi na hivi. Kwa hiyo tulikuwa na hiyo screening committee. Ilivyomaliza tukaingia kwenye academy. Academy nayo ikakaa, ambayo sasa ikaja ikatoa nominees. Na nominees mwaka huu kwa mara ya kwanza katika historia ya TMA, majina ya kuwatangaza nominee walioingia ilifanyika Dodoma makao makuu. Na mgeni rasmi pale alikuwa ni waziri wetu Balozi Dr. Pindi Chana. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba TMA sasa inaanza kupeleka matukio pia na mikoani. Kwa hiyo usishangae kwamba mwakani unaambiwa bwana tuzo mwaka huu sasa zitaendeshwa Dodoma au zitaendeshwa Mwanza au zitaendeshwa wapi, lakini lengo sasa ni kuendelea kuwashirikisha Watanzania kama tuzo hizi ni tuzo zao. Kwa hiyo nominees wafanya watu walianza kupiga kura. Maendeleo ya kupiga kura, siku moja tulifanya press hapa, watu wamepiga kura, maendeleo ni mazuri mno, mwamko ni mkubwa, watu wanapiga kura. Lakini kipekee ni wapongeze wale wanaowania tuzo, wanasema mwanamuziki bora chipukizi wa kike na wa kiume.
Kwa kweli vijana pale ndio wanaongoza mpaka sasa hivi, kula zao ziko juu sana. Yani sasa hivi tunapozungumza data zao zinaonyesha wako zaidi ya 4,000 wamepiga kura, lakini wanaofuatia ni Bongo Flava. Bongo Flava upande wa kiume na kwenye mchuano ni mkali, kula ni nyingi zinapigwa. Kwa hiyo yote hii inaonyesha ni namna gani mwamko ulivyo. Lakini pia tunapozungumza sasa hivi majaji wako kambini, leo wanaingia siku ya 4, nao wanachakata. Kumbuka kwamba ili apatikanike mshindi katika tuzo hizi kula 40, asilimia 40 inatoka kwenye kula za wananchi na asilimia 60 inatoka kwenye kura za majaji. Kwa majaji nao wako kambini, nao wanafanya mijadala mikali, lakini nao pia watatuletea kwamba sasa washindi tukikusanya, tukiunganisha kwa kula za wananchi, kula za majaji, basi siku ya tarehe 29 ndipo wote hawa watakaokuwa wameshinda tuzo zao ndipo tutakapowatangaza. Kwanza ni swali zuri. Unajua mchakato wa tuzo ni mchakato mrefu kama nilivyosema. Na mchakato wa tuzo hizi hauwezi kuwa perfect 100%. Ushanifahamu? Kwa hiyo kuna makosa in any way yanaweza yakapenya. Lakini swala la Dully nadhani lile tulilitolea ufafanuzi Baraza la Sanaa la Taifa vizuri tu kwamba kwa sababu ilikuwa ni kwamba tuzo hizi unaomba mwenyewe. Ehe, na yeye pia na kampuni, yeye aliombewa na kampuni. Na kampuni nayo ili apologize kwamba bwana tulimuombea, lakini kampuni ilisema kwamba alikubali tukamuombea. Unaona? Sasa yeye akafikiri kwamba ameshakuwa wa zamani, kumbe haya mambo ni ya sanaa, watu wanampenda. Kwa hiyo akajikuta kwamba bwana Dully ameingia na nyimbo na nyimbo inampenda. Kwa hiyo mimi nilifikiri alitakuwa awe so proud kwamba bado kumbe yuko kwenye game. Na ukiona wewe umeshakuwa wa zamani lakini bado uko kwenye game na unapita na unakwenda, lakini si ametoa kazi? Ndio ametoa kazi na kazi yake, na ndio maana tunasema tuzo za muziki TMA ni tuzo za umahiri na sio umaarufu tu. Unaweza ukatoa nyimbo yako moja ukatoboa, who knows, umenielewa? Kwa hiyo kwa vitu kama vile viko vile. Kwa hiyo swala la Dully nadhani tulilitolea ufafanuzi vizuri na yupo haujamwona kuendelea kwamba yeye asema tu lakini bwana umejipendekeza, kula zimepigwa na watu wamempigia kula na waendelea kumpigia kula. Kwa hiyo siku hiyo tutaona matokeo ni yapi. Lakini kama kuna nyimbo nyingine iliporomoka kwamba ilikuwa ni 21 mchakato bado unaendelea, na ndio maana sasa hivi majaji pia wapo wanaendelea na mchakato. Kwa kama kuna vikosa vilitokea, hayo makosa yote yanarekebishika. Uzuri kwamba Baraza la Sanaa Taifa tunasikiliza na tunatenda, lakini lengo kubwa hapa ni kujenga tuzo zetu sisi kama Watanzania.